Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Sawa, ladies and gentlemen, so big time sana kwa wote ambao sasa hivi mnaendelea kusubscribe na kuenjoy kile ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia mitandao mbalimbali. I told you kwamba sasa hivi Diamond Platnumz kaachia ngoma yake ya Gidi ambayo inafanya vizuri sana sana sasa hivi kwenye trending namba 3 pale YouTube, lakini pia kufanya vizuri zaidi na zaidi. Baada ya kutoka video, kumekuwepo na maswali mengi sana mitandaoni ambayo wengi ni kama hawayaelewi hivi. Moja ya kipande ambacho kinaonekana kwenye clip ya pili kwenye video ile inaonekana kama ni kipande ambacho sicho sahihi kwenye video ile. Watu wengi wameweza kukipinga baada ya kuona hakisadiki na kile ambacho Diamond kakiimba. Of course ilikuwa kwanza Wakazi ambaye pia alitoa maoni yake kwamba kile kipande kwa nini kipo pale na maana yake ni yapi. Kuna watu wengi sana ambao maybe hawajajua kwa nini Wakazi aliandika vile na maana yake ni yapi. Of course Wakazi bwana, kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika na kumtaka Diamond afute kile kipande kwa sababu sio kipande ambacho kiwezeka kizuri sana kwake. Aliandika, "Diamond, ukiweza futa hiyo sini. Nilivyosikia wimbo wa Diamond Gidi nikajua umeuita hivyo sababu ya Wanaija and honestly it feel like something Burna Boy would do au vipi?" Lakini pia aliandika ila nilivyoona video nikaona na kuona ile cowboy theme nikasema au ndio maana ni Gidi. Okay, sawa. Gid up. All in all nikasema labda double endless na ukiukweli kala ya pale za video of course ni kama sio sana, aliandika lugha fulani ambayo sio ya kiungwana, lakini nakwambia na ila nimekuja kushtuka kuona ile Confederate flag hapo hiyo ndiyo bendera kwa Marekani ina historia ya kibaguzi na mtu yeyote aliyetumia lazima atawachefua Black America. Sijui nani suggest iwekwe hapo, ila kiukweli haikuwa idea nzuri. Najua tunataka ku breakthrough kimataifa, ila ni muhimu kuwa tunajaribu kujifunza culture za watu na kuelewa vizuri, hasa pale ambapo tunaanza kuazima vitu vyao kwenye kazi zetu, tusije ingia cha kike. Diamond pasipo kudhamiria au kujua, unaweza kujikuta connection yako yote ya Marekani akaipoteza kwa kitu kidogo sana tu kama hicho kibendera. If possible anaweza edit the video na kuombea wasione na wasizingatie, maana franks speaking market kubwa bado ni huku kwetu ambako hatujui wala hatujali. Ni ushauri tu, of course I'm just messenger. Alikuwa ni Wakazi ambaye yeye pia aliandika hicho kitu. So kama umeona ile video ya Diamond Platnumz na ulikuja elewa kwa nini watu wanapigia pigia sana kelele, basi hiyo ndio sababu inapelekea mpaka watu wapige sana kelele. Lakini pia Jera Junior pia aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akielezea pia naye namna bendera hiyo ambayo ni namna ya kupinga ubaguzi wa rangi. So ina maana kama bendera imekaa pale, ina maana Diamond anaunga mkono ubaguzi wa rangi ambao unafanyika pale Marekani. Endelea kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.